Mzee, habari heshima yako kwanza.
Marhaba.
Hongera sana, umependeza sana.
Asante.
Labda tuzungumzie hasa leo ni nani katika Swahili Night ya Wasafi. Umejipangaje kuhusiana na msanii huyu wa Wasafi labda?
Kwa sababu raha ya mgeni kukaribishwa vizuri, na Waswahili tuna tabia hizo za kukaribishana vizuri. Kwa hiyo nimepata nafasi ya kumkaribisha mgeni katika fani au katika namna yoyote itakavyokuwa, lakini nimejipanga kumkaribisha kwa zile ladha ambazo naye atazipenda pia, na sisi najua atatufanyia vitu vizuri.
Una muda mwingi ni legend pia kwenye mziki. Unaona WCB wanazalisha wasanii kila siku baada ya siku. Wewe kwako hii inakupa fundisho gani labda?
Ni kubwa, mimi nimeanza kuzalisha nadhani. Sasa ni vitu vya kawaida, sema uzalishaji wao sasa hivi umekuwa wa kisasa zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tutizame huu uzalishaji wa namna hii, na sisi tunao wengi huko tumewaweka, nadhani tunajulikana sisi uzalishaji wetu tofauti kidogo. Sisi tunazalisha kama yani unavyolima mpunga, unapalilia una nini, tofauti na huku. Huku wao kidogo mtu anakwenda anawekwa, halafu wao wanawekeza, yule mtu anafanya mwenyewe. Sisi tunafanya kila kitu, namtungia mpaka nyimbo, si mchezo. Sisi tunatumia nguvu zaidi.
Sawa. Tumeweza kuona kwenye upande wa Bongo Flava sasa hivi wasanii wakileta tuzo hasa kutoka nchi za nje.
Yeah.
Kwa taarabu hii bado hatujaiona hasa tuzo kutoka nchi za nje na vitu kama hivyo.
Tarabu ni mziki ambao ndio uliotambulisha huu mziki Tanzania. Tarabu imepewa tuzo miaka hiyo na hao waimbaji wa hapo na walichukua tuzo. Lakini sasa hivi unajua tatizo la sasa hivi ni kwamba kitu kidogo tu kinanadiwa, na sisi tutaanza kunadi. Tulieni tu. Unajua mziki wa tarabu ladha yake haifi. Utakuja mziki, utakuja mziki, utakuja mziki. Huu mziki yani haufi. Labda tufe sisi, lakini mziki utaendelea kuishi. Kwa hiyo bado ni mziki mama katika mziki. Melody zake zinatumika, ladha zake bado tamu zipo. Ndio maana bado mnatuendelea kutuona ni watu tuko vile vile. Yaani licha kuwa kuna hivi na hivi, nasema hawa wanatakiwa lazima tu wawepo kwa sababu ndio wenye mziki wao. Yeah.
Sawa, samahani kwa hili kidogo. Watu wengi walikuweza kukuona ukienda hija na kuweza kuacha mziki na pia ukarudi tena kwenye mziki. Watu wanakuwa na maneno tofauti sana kwa namna moja namna nyingine. Haiwezekani ukaenda hija kuhiji na vitu kama hivyo afu urudie tena mziki kama unamrudia shetani. Hii huwa inakukata mzee Yusuf.
Hapana, hailikati na naweza kusema sitaki kuizungumzia. Kwa sababu gani? Kwenye kutafuta kuna mengi. Afadhali mimi nimeonekana kenda huku, lakini bado nasema tena, Maka nitakwenda mimi, utakwenda wewe na mwingine, kule tunakwenda kufuta. Kwa hiyo yakizidi tutakwenda tena kufuta. Ndio Mungu anavyotaka tufute. Yeah.
Maneno ya watu wanasema njaa ndio imemrudisha mzee Yusuf kwenye mziki.
Iwe vyovyote vyovyote waseme. Unajua nonsense ni mtu yote anayekusema. Mimi ndo mfalme wa modern taarab. Asanteni sana.
Dakika 5 mamboy.
Bwana Mbosso, karibu sana kwenye Swahili Night leo.
Asante sana mwanangu.
Tuanze kwanza kwa muonekano wako na mavazi ya leo ambayo
Sio tungerudi nyuma kidogo. So muonekano wenyewe mtaonaje hivyo?
Turudi nyuma jamani.
Haya poa. Ehe, niambie mwana.
Naam, hilo vazi linaitwaje leo kwa Uswahilini leo?
Ila Swahilini tunaona huu msuli kama wa Kimasai nimeudesign tu kiselemani namna hii hapo. Tupo hapa leo.
Mbosso sio sketi Mbosso.
Aso sketi ile sele hilo linaitwa.
Inaitwa Sele.
Sele.
Bwana, hongera sana kwanza, tumeweza kuona BASATA wameweza kuwaachilia katika kifungo chenu, na pia watu pia sometime kuna wengine waliumia baada ya kufungiwa kazi kwa muda na vitu kama hivyo.
Asante sana. Asante sana. Kweli. Kweli kweli.
Unajisikiaje BASATA kuwasaidia kuwafungulia kwenye kufanya kazi, kuendelea na kulipa fine kama ilivyo?
BASATA ni wazazi wetu, ni walezi wetu. Mzazi anapomuona kijana wake amekosea, ni jukumu lake kumkanya, kumwadhibu kwa namna yoyote ile ili anyoke. Kuona si pale tulienda tulinyooshwa na wazazi, au sio bwana? Kwa sasa hivi tumenyoka, tumekuwa na adabu kabisa.
Kwa story ambazo tulisikia Diamond aliweza kuikataa ile video zaidi ya mara tatu katika kutoka.
Msimfuatishe yule. Yule naye alikuwa anadandia tu vitu, ajui anachokizungumza.
Video si ndo tulioifanya, si ndo tulioishuti. Kipindi tunaandaa video kibinadamu, si tunataka kufanya ubunifu, au sio bwana? Ukisikiliza audio ya Meatimba inazungumzia msichana ambaye labda anakula vitu vya watu, alafu akipigiwa simu hataki kuja, au sio bwana? Yeye anakula vitu vya watu lakini akiitwa hataki kuja. Lengo alikuwa baya, lengo ni kuonesha bwana yule msichana aliokuwa anakula vitu vyangu kajichanganya ndo kayatimba. Lakini hailikupokelewa kwenye engo hiyo, au sio bwana? Imepokelewa kwenye engo tofauti, which tulielewa kibinadamu tumekosea na tuliwakwaza watu. Kwa hiyo tuliomba radhi, na pia nitumie pia fursa hii kuomba radhi wale wote ambao tuliwakwaza, mashabiki zetu, mashabiki zangu mimi, wa Whozu, wa Billnass, wote watusamee, au sio bwana? Kwa hiyo kibinadamu kwenye kutaka kuweka ubunifu sasa sisi tulipitiliza, futa likawa jingi.
Sawa, labda watu wanajiuliza na lawama wanazipeleka kwa Mbosso sana. Nani alitoa ile script? Director au Mbosso mwenyewe ndo
Nafikiri kwa sababu mimi ndo niliocheza, acha tu mimavi wewe yangu kaka. Kwa hiyo nilishakubali, na kwa hiyo nimeomba radhi na bado nitaomba radhi, wanisamee ndugu zangu. Kwa hiyo mimi binadamu bwana, nimeumbiwa na madhaifu. Nyinyi wote tuliko hapa tunakosea, si ndio bwana? Kwa hiyo nafikiri watanielewa.
Basi sasa kwa kumalizia msanii wa leo.
Tuzungumzie msanii mpya ambaye Diamond Platnumz ameongeza kwenye lebo yenu ya WCB. Unazungumziaje mapokezi ya msanii mwingine mpya ambaye anaenda kuungana na nyinyi?
Kwa sababu tupo hapa wote, itabidi tuende ndani tukamshuhudie. Alafu kutoka hapo ndo tutakuwa tumempokea. Sasa saizi sijampokea nao. Acha tuwasikilize hao ndugu zangu.
Sasa ulivyomuona umeonaje uwezo wake? Maana muziki sasa hivi ni mashindano bwana.
Ni noma. Kwa hiyo nyinyi mkienda huko ndo mtakubali wenyewe. Ni noma sana.
Sawa Mbosso, kwa kumalizia, HARMONIZE ameweza kupata tuzo na tukiangalia ni msanii mwenzenu.
Ndio. Hilo liko nje ya uwezo wangu. Asanteni sana jamani. Mungu awabariki.
Hata kutoa hongera Mbosso.
Asante sana. Mungu awabariki.
Nyundo. Nyundo nyundo. Kwa mzima sana, umependeza.
Asante.
Hili ndo vazi la Kiswahili kama wenyewe walivyosema, leo tuzingatie mavazi ya Kiswahili kwenye hii party.
Yeah, huu ni Uswahili classic.
Uswahili bwana, Uswahili wa kawaida au Uswahili wa Uswahilini ukoje?
Classic. Yeah. Tunavaa vijora. Yeah, lakini huu ni Uswahili yani, lakini yeah, umeendelea kidogo.
Sawa, leo WCB wanamzindua msanii wao. Wewe umejipangaje kuweza kumpokea huyu msanii mpya na umeshaweza kupata bahati labda ya kusikiliza kazi zake na vitu kama hivyo?
Cha kwanza mimi nina furaha kwa sababu kinaibuka kipaji kipya, na kingine pia sijasikiliza kwa sababu sijui ni nani. Yeah, kwa hiyo na mimi nipo pia surprise, nasubiri nimuone msanii. Yeah.
Sawa, Karen, tuliweza kukuona wewe na ukaribu na HARMONIZE hasa kwenye Single Again video pia uliweza kuwapia mule. Watu huenda wakawa na maswali, inawezekana vipi Karen ana ukaribu na HARMONIZE pia tena tunamuona kwenye sherehe za WCB?
Yule ni msanii na mimi ni msanii, na kitu kingine nilikuwa nafanya video vixen na mnajua. Kwa hiyo nilijitokea nikafanya naye kazi, na pia ni mshikaji wangu na pia ni washikaji zangu. Mimi sina matabaka. Kwa hiyo mimi nipo kote kote. Yeah.
Haikukati labda ukaribu wao haikuathiri upande wowote?
Kwa sababu mimi naona hawana maugomvi, hawana nini, ni kawaida. Ni competition tu za wasanii.